Tutasoma katika Mambo ya Walawi, kitabu ambacho kiliandikwa baadaye baada ya taifa hilo kutoka utumwani. Taifa la Israeli walijitambua kama taifa la pekee sana, taifa lililopendwa na Mungu na taifa lililotafuta utakatifu, na litafuta utakatifu katika kufuata maongozo ya Mungu. Walitafakari sana jinsi Mungu alivyowaongoza sana sana kutoka Misri utumwani, jambo ambalo lilikuwa la ajabu sana, na jinsi Mungu alivyowaongoza katika safari zao zote, na wakaweka katika kumbukumbu ya kuadhimisha sikukuu. Mmojawapo wa sikukuu ambazo zimeingia mpaka kwenye liturujia ya Wakristu ni sikukuu ya Pasaka, ambayo pia hapa imetajwa, Pasaka ya Bwana, na jinsi walivyoondoka kule Misri wakila mikate isiyotiwa chachu. Tumegusia pia sikukuu ya vibanda, Sikukuu ya vibanda na sikukuu ya msamaha, yani Yom Kippur, sikukuu ya upatanisho, na sikukuu zingine. Sikukuu hizi unazoona hai sana ukiwa Israeli, ziko hai sana. Sikukuu hizi zinawakumbusha kwamba wao ni taifa la Mungu, wanatembea na Mungu, na ni njia ya kuwafanya watakatifu. Ni njia ya kuwafanya watakatifu. Sikukuu ya Pasaka ilikuwa sikukuu ya ukombozi, na kwetu wa Kristu siku ya Pasaka ni ya ukombozi ya waamini wote, Wakristu wote wanaomwamini Kristu. Yesu alikuja kuokoa ulimwengu mzima kwa damu yake aliyoimwaga msalabani. Halafu sikukuu ya upatanisho Yom Kippur ni sikukuu ya msamaha ambao walijiweka safi mbele ya Mungu kama taifa, sio mtu mmoja mmoja. Walikuwa na siku moja ambayo walifanya hii sikukuu, hawakufanya kazi yoyote, walienda kuungama, waliungama wote kuanzia mkubwa hadi mdogo. Wote walifanya maungamo mbele ya Mwenyezi Mungu, wakionyesha umoja wao mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuna mengi ya kujifunza, na mojawapo ni ya kwamba sote ni watu wa Mungu, sote ni wana wa Mungu, na Mungu anatuongoza katika maisha yetu. Tuna vipindi katika maisha yetu ambavyo tunapaswa kumshukuru Mungu. Kwa mfano hai, siku mlipofunga ndoa ni siku takatifu. Siku mlipofanya maagano ya ndoa, je, mnaikumbuka hiyo siku? Wengine labda tumeisahau sababu ya shughuli za bize bize na kadhalika. Siku ya kubatizwa kwa mfano ni siku muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Je, tunaikumbuka na kuisherekea? Mara nyingi tunasherekea zaidi siku ya birthday, ya kuzaliwa, lakini tu tunatafakari zaidi, sio kwenda tu na mkumbo, kwa sababu watu wanasherekea birthday, washerekei siku ya ubatizo, haina umuhimu. Hapana, ni muhimu sana katika maisha yako. Siku zingine zipo, siku mbalimbali. Hata siku ambapo babu yetu aliondoka safari yake ya mwisho hapa duniani ni siku pia ya kumtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Mungu anatembea nasi katika hali ya kawaida, lakini mara nyingi tunataka vitu vya ajabu ajabu. Litokee jambo fulani hivi, lakini Mungu yuko pamoja nasi katika hali ya kawaida. Katika hali ya kawaida kila siku. Nimekutana na mtu pale anasema, du, leo nimekutana na malaika. Tukashtuka. Umekutana na malaika imekuwaje? Nilikuwa nimepanda daladala, konda kaniambia, hey, mama lipa hela, lipa nauli. Nikaangalia hela sina, sijui nidondosha wapi. Akaanza kuniambia, mama acha ujinga hapa, nitakushusha. Ndio Mkristo mmoja akajitokeza akalipa nauli. Yaani malaika wa Mungu amenisaidia. Kwake hilo ni jambo la ziada. Jambo ambalo tunalionekana la kawaida, lakini kwake ni jambo la kiroho, ama ni jambo kubwa kweli kweli. Hivyo na sisi tuwe na neema na baraka ya kutambua kupitia maisha ya kawaida, tuone mkono wa Mungu, sio tu yale makubwa makubwa makubwa, hapana. Tusipofanya hivyo tunafanana na ndugu zake na watu alikokulia Yesu Kristu katika Injili ya leo, ambao wao pia kwa sababu alimfahamu ni wa kawaida, ana wazazi wake tunawafahamu, baba yake ni seremala, mama yake si ni Mariamu.
Maumbu zake si wako hapa? Sasa haya yote ameyapata wapi? Wakamdharau. Familiarity breeds contempt. Katika lugha yetu kule Zambia tunasemaga kwamba akosulile ekopanoko, unayemdharau ndiye anayemuoa mama yako. Sasa hapa haiwezekani, ni ndoa ya pili, umeshakuwa ni mtu mkubwa sasa, mama yako aliachika na kuna bwana fulani ambao unamdharau sana, na huyo akaja kamuoa mama yako na wanapendana, na lazima muite baba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu pia alionja kudharauliwa, kisa anafahamika, kisa wanamjua ni nani. Wanaamini kwamba atakapokuja Masia atakuja kwa njia ajabu ajabu sana. Labda atatokea wapi, anakotoka hatujui, atajitokeza tu. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Mungu anafanya kazi zake, miujiza yake katika maisha ya kawaida, katika maisha ya kila siku. Mkono wa Mungu unatuongoza. Kwetu sisi ni kuwa na imani na kutambua Mungu anapotenda kazi zake. Hivyo hawa ndugu zake walikosa kumwamini. Hawakumwamini Yesu, na kwa vile hawakumwamini Yesu hakutenda miujiza. Yesu kila mara alipotenda miujiza alisema kwamba nenda zako, imani yako imekuponya. Kwa kinachotusaidia zaidi ni imani tulionayo. Tukiwa na imani mambo yote yanawezekana, lakini kwa kukosa imani Yesu hawezi kufanya muujiza. Kwa kukosa imani hatuwezi kupata neema na baraka. Ni pale ambapo tunaamini kwamba ninaloliomba Mungu atanifanyia. Na kwa vile walikosa imani hakufanya miujiza mingi huko, Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana mmoja, kijana fulani atoka kijijini fulani, amesoma, ameanzia shule kwa kijijini, baadaye akaenda kasoma, kawa na masomo ya hali ya juu, Sijui kawa daktari ama bwana mazingira, sikumbuki. Lakini aliporudi kijijini kwao ameshaelimika sasa, anawaambia jamani, tufanyeje hii sehemu tunapochota maji hapa, tujenge kisima, tujengelee vizuri, tuwe tunafunika, tusije tukapata maradhi, kipindupindu, sijui nini, typhoid. Wazee wakaanza, huyu si mtoto wa fulani huyu, amekuja kutuambia nini? Eti ameelimika, amekuja sasa anatoa. Yesu alikuwa anakunywa maji hapa mpaka kakua kabisa, kaenda huko mjini kajidanganya masomo yake, anakuja kutuambia cha kufanya. Wakamdharau. Hiyo ndio hali yetu ya maisha. Tunadharau kile tulicho nacho na tunathamini zaidi kitu ambacho hatujakiona. The mountain looks beautiful afar, but when you reach there ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo tujifunze kuthamini vitu alivyotujalia Mwenyezi Mungu. Kumthamini mume wako uliye naye huyo huyo, na ama ni mke wako, watoto uliojaliwa Mwenyezi Mungu, kazi ambao Mungu alikujalia. Hiyo hiyo kazi ina uwezo wa kufikisha mbali iwapo unaunganisha na imani. Tuombe neema ya kuongozwa na imani katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.